Kutoka sehemu mbalimbali. Shule za msingi na sekondari msingi zimefunguliwa leo kwa muhula wa kwanza baada ya mapumziko ya Disemba. Hata hivyo, misukosuko ilishuhudiwa wakati wa ufunguzi kwenye baadhi ya shule, kama anavyotuarifu Chichi Josephine.
Ni pilka pilka za shughuli za kurejea shuleni kwa wanafunzi kwa muhula wa kwanza mwaka 2025. Katika kaunti ya Nairobi, shule ya Gatoto iliyo eneo la Mukuru kwa Ruben, wazazi na wakurugenzi wa shule hiyo walipatwa na wasiwasi baada ya maafisa wa serikali wakiongozwa na chifu wa eneo hilo kuvamia shule hiyo ili kuchukua usimamizi kutoka kwa ufadhili wa kibinafsi na wafadhili, swala ambalo lilitatiza shughuli za kurejea kwa wanafunzi shuleni.
We've been having rumors that the school is public. We have never gotten any formal communication from the Ministry of Education. That also includes the local administration.
Education Office haijatuhusisha na hatujakataa shule kwenda kwa serikali, lakini twahitaji ipitie ile njia inafaa, tuhusishwe kama wafanyikazi na administration ya shule.
Kwenye kaunti ya Nakuru, kwenye shule ya msingi ya Roots Academy, wazazi walifika kuwarejesha wanao shuleni. Aidha, walilalamikia changamoto kadhaa ikiwemo bei ya juu ya bidhaa za shule.
Wazazi tumefinyika sana, ukienda kununua vitabu ziko na bei ya juu, but tumeweza kujikaza. Tungeuziza vile serikali ingeweza kufanya uchumi kuwe mzuri.
Wazazi wengi wameweza kulalama kuhusu school fees na pia wamelalama kuhusu vitabu. Vitabu vingi ambavyo wanahitaji kuwa navyo tulipata ya kwamba hawakupata kwa maduka.
Kwingineko, ufunguzi wa shule ulilemaa katika shule ya msingi ya Ngogoine eneo la Ndia, kaunti ya Kirinyaga, baada ya wazazi waliokuwa na hasira kuvamia shule hiyo wakitaka kuhamishwa kwa mwalimu mkuu ambaye walimshutumu kwa ubadhirifu wa fedha na matumizi mabaya ya ofisi.
Hii shule iko na utajiri mwingi, tuna majani, tuna kahawa, hiyo vitu yote inauzwa, lakini pesa hatuoni mahali zinaenda.
Hii shule yetu iko na shida nyingi sana, kwa hivyo tumesema hakuna mtoto ataingia hii shule kabla tusikizwe.
Wazazi katika eneo la Chemunyo kule Bomet walijitokeza kwa maandamano wakilalamikia hali mbaya ya miundombinu katika shule ya msingi ya Kamotio, huku wakisema shule hiyo inakabiliwa na changamoto zinazohatarisha afya na usalama wa watoto wao.
Hii shule istahili watoto kusomea. Tunalia kabisa na tunaomba Mwenyezi Mungu asaidie sisi.
Watoto wetu wako in danger kwa maneno ya jiggers. Watoto wetu wako in danger kwa maneno ya toilet. Watoto wetu wako in danger kwa mambo mingi.
Hata hivyo, waziri wa elimu nchini Julius Migos ameelezea kuwa wizara ya elimu ina mikakati thabiti ya kuhakikisha kuwa mfumo wa masomo kwa wanafunzi wanaojiunga na gredi ya 9 umetekelezwa bila changamoto zozote, kwa kuhakikisha kuwa kuna madarasa ya kutosha, walimu pamoja na vitabu.
We are continuing the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks, all the classrooms that are required would have been done. The books have been distributed. We've distributed about 9.9 million books in all learning areas. And as the students, as the learners start class, they will be getting those books. The teachers have also been availed. We've done almost 76,000 teachers for JSS.
Chichi Josephine, TV47.
Tuangazie.